Msherati ameshikwa. Jamaa wa kutoana watu kafara ameshikwa. This is the guy. Hey! Hauwezi kuwa unatoa watu kafara alafu unafanya energy harvesting chini ya maji alafu unasema watu hawatawahi jua. Watu watakuja kujua. Na saa hii Kiengei, you are suffering because God is punishing you. Kuna hivi. Guys, nimeona video ya Bishop Ben Kiengei akijaribu kujitetea that kanisa yake ni changa sana kuingishwa kwa drama zenye zinatembea kwa online. Nataka kukuambia hivi, umekuwa ukiibia wasee and that is not a guarantee that because umekuwa ukiibia watu na kanisa yako ni changa, uanze sasa kujicompare how you are a guru, you are a hero, sijui umefanya hivi. No. Until usikize ile video ambayo nitakuchezea. Ngoja kwanza tusikie hii yake.
Wakwa ena mĩaka 3 na nĩ hĩndĩ yanjia gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ tondũ nĩ arauma magego. Ona JCM nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka 3, angĩkorwo June nĩ arathũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, rekei ona ithuĩ tũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Na mũtigatũgie, kanitha witũ wĩna mĩaka igana, na ũtige kũringithania witũ na wanyu. Kanitha wanyu wĩna mĩaka 2000 kuma rĩrĩa wambirio nĩ mũthũngũ.
Huyu jamaa anajaribu kujijustify kabisa. Yaani ukimsikiza, oh, kanisa yangu ni changa, sijui iko na miaka 3 haija kujustify kuibia Wakenya. Hatunanga shida na kitu ingine, kuibia Wakenya na kudanganya Wakenya, kuendeleza energy harvesting kwa kanisa yako, which is illegal. Energy harvesting si kitu mzuri. Na wacha kuniambia, oh, we are harvesting souls because tuko na miaka 3. You are doing some particular rituals zenye hazifai kufanywa kwa kanisa. Yaani hizo rituals ni za wachawi, but wewe unazifanya kwa kanisa. And you want to pretend that kanisa yako ni changa sana. Sahii ndizo vita za kimitandao zimeanza. Oh, sijui anga what. Eh? Eh? Mapastors wako wanakuanga kwa scandals over and over and over again. But unajaribu kujijustify. Ikikuja to politics, wewe una side na the government, you are not correcting the government. Wacha nikuambie kitu moja. Kwanza mchungaji hufai kuwa na any political stands in a public place. Yes, wewe uko na right yako ya kwenda kuchaguana, but hufai kukuja kusema sisi kama kanisa tumeamua sisi tutasupport Ruto hadi mwisho. No, that is not how things operate. Sasa ukianza kufikiria hivyo, ukianza kufanya mambo in that particular way, I think hapo ndipo sasa mi naona hata wewe umeanza kupotea potea. Things are not looking good. They are not looking cool. Yani hapo mambo imeanza kukaa mbaya mbaya. Anyway, ladies and gentlemen, wacha tusikize.
Ũũ wĩna mĩaka 3 kuma rĩrĩa wambirio nĩ gathũngũ. That's the difference. Ĩni Ngai gũtinda mũgĩtwenderia guoya hau na gũtũiganania na makanitha manyu. Ithuĩ twĩna mĩaka 3 na mĩaka 3 mũbatiĩ ona gũtwĩtigĩra mũno. Kanitha witũ wĩna mĩaka 3 na wĩna TV, wanyu wĩna mĩaka 35 na ndũrĩ.
If those are the things that umeanza kudebate, sasa umeanza kuonyeshana uko na utoto. Gathungu, uko na utoto. That is not how things look like. Huwezi kuwa ukipiga mtu left, right and center. Alafu umeanza kusema oh, munaanza kucompare hii kanisa na kanisa zingine. Sisi hatujawahi compare, wewe ndio umeishi kuzicompare. Unakumbuka wakati ulisema ah, wakati nitoka AIPCA, AIPCA walikuwa nadhani mimi sitapanda juu, angalia venye mimi nimepanda juu kuliko AIPCA. Ukatoka ukapiga AIPCA ukamaliza. Ukatoka hapo ukaenda ile kanisa ya Kamoteini. Inaitangwa Pentecostal ama inaitangwa Priesthood. Priesthood. Ukaanza kuicharaza vita, ukiiba wachungaji kutoka kwa hiyo kanisa unawaleta, unasema oh, unajua hawa wachungaji wanatoka hiyo kanisa because huko hakukuwa kumeokokwa sana, ndio maana walianza kuchoose hapa, hapa ndipo panakaa Heaven's Gate, hii ndio place yenye inafaa. Ah, ah, wewe ni wewe ulianza kucompare makanisa, sio mtu mwingine.
Kanitha witũ wĩna rori ya kũhunjia harĩa na ũgũrĩte na mĩaka 3 na wanyu ndũrĩ. Kanitha witũ wĩna mĩaka 3 wĩna college harĩa na wanyu ndũrĩ. Kanitha witũ wĩna mĩaka 3 ũthomithagia ciana makĩria ma 300 gũkũ. Kanitha witũ nĩ ũtekagĩra atumia a ndigwa Care. Tigai gũtinda mũgĩtuaga atĩ kanitha witũ nĩ mũũru ũguo. Ĩ mwaragia o ũru wa kanitha witũ. Kanitha witũ thaa ici wĩna ciana inya cigraduatĩte university na twĩna mĩaka 3. Kwanyu mũthomithĩtie igana? Ĩ tondũ ũratinda Facebook ũgĩtũthomera ta ithuĩ tũtakĩaria. Rĩu nĩ ngwaria, menda gwĩkĩra nĩ mekĩre. Hapana.
You see, this is a kind of crazy wakati uko na pastor ambaye anafikiria in this particular way. Na do you know the reason yenye Kiengei ameanza kuongea? Kiengei ameanza kuongea because kanisa yake inaisha. Washirika washaanza kupotea, washaanza kugundua huku ni uconman tupu inakuanga. Uconman tupu ndio tu inakuanga huku. Sasa walikuwa wameshaanza kupotea wachungaji, unaona mapasta. Hakuna venye mapastors kaa nane wanaweza toka kwa kanisa yako at the same time. Haiwezi kuwa coincidence. Wakati waligundua, hey, huyu jamaa ni kama anatuingisha kwa devil, ni kama anatupeleka kwa shumereta. Hapo ndipo walianza kutoka aste aste, because walianza kujua, hey, tukiendelea kukaa hapa hata sisi tutapigwa kafara, because it cannot be that washirika wa kanisa yako wanakufa kufa ujinga in some particular, eh? Kuna venye wanaaga dunia somehow, alafu unashangaa, nini hapa imehappen? Hapa nini imehappen? Is there a soul that has been harvested? Yes, someone was harvested. The energy was gone. Wanaanzianga kuharvest energy yako, talanta yako inaisha. Unakumbuka kuna siku JCM ilikuwa inaleta any famous person every Sunday. Yani ilikuwa inakaa kaa show fulani, eh? Ilikuwa kaa show fulani, mara sijui comedian amekuja, sijui MC nani, huyu mtu ako famous, sijui alifanya kanini, ashaingia hapo kwa hiyo mix. Lazima aingie JCM alafu aanze kusifu hiyo kanisa. Oh, this particular church is doing magic and the church is growing in huge numbers. Can't you see for yourself? No. Wakati watu walianza kugundua watu wanatolewa kafara. Mi naweza mention macomedians fulani. Desagu wakati aliingia JCM akapiga magoti sijui kuna kitu alimwagiliwa inakaa mafuta. Nataka muende muangalie to those particular videos. Alimwagiliwa kitu inakaa kama mafuta. Watu wakadhania, oh, Desagu wetu amerudi. Oh, Desagu is becoming now a famous person. No, he was not becoming famous. Hapo ndipo alianza kugonjeka ugonjwa ya depression, mara anataka kujitoa uhai. Kutoka hiyo saa, after that particular Sunday, the next Sunday ndio alipatikana na Kenyatta University Chancellor. Alimpata kwa rodi, alikuwa anataka kujigongesha kwa rodi. Sasa huyo chancellor akaona, "Ah, huyu jamaa anamjua," akamshika na vijana wengine akafunganishwa, alafu akapelekwa hospitali. Ndio tukakuja kulearn kwa social media, oh, Desagu ni kama mambo yake imeanza kuharibika. You know it is crazy. Na Desagu kutoka sasa aende through treatment, na a separate from that particular church. You know, kuna rituals fulani lazima zifanyike ili ukuwe separated from that particular church, uingie now to the new guided world. Wakati aliingia hii side nyingine, Desagu sasa ameanza kuchange. Desagu ameanza kurudi, although kaa ni pole pole tu, pole pole, lakini ule mtu ambaye alikuwa anatoa kafara Desagu ni Ben Kiengei aka Gathungu. Wacha hivi hapa anashinda akipayuka hivi.
Ĩĩ. Kanitha ũyũ wĩna mĩaka 3. Tigai gũtinda mũgĩtũiganania na kanitha icio cianyu cina mĩaka 200 na hatirĩ ũndũ mwĩkĩte.
Unataka kusema hizi kanisa zingine hakuna kitu zimefanya? Unataka kusema hii yako ndio special, hii ndio tu inapeleka watu heaven? In fact, hii kanisa na ya Kanyari zinakuanga tu kanisa tu za comedy, comedy tupu. Yaani kazi yao inakuwa ni kaa wanasoma magazeti kwa kanisa. Eh, badala ya muende muhubiri Yesu mnakuanga ehe. Mliona sijui kama mliona ile ka video ilikuwa ina trend ya ule jamaa wa Goliodito.
Kama ni mimi singeweza kufanya hivyo. Hizo ndizo vitu huanga, yani muna operate vitu za upuzi. Hey!
Gũkũ mbeca irarĩirwo rita rĩmwe kwanyu itũire irĩtwo.
Kuna mahali ameanza kuconfess. Ameconfess that walikula pesa ya kanisa, pesa ambayo ilikuwa imechangwa na raia. Pesa ilikuliwa, na huyu ni bishop mzima anasimama na kipaza sauti anasema, oh, by the way, huku pesa ilikuliwa mara moja tu, mara moja tu. Pesa imeishi kukuliwa kutoka ile time uliendanga sijui ukafanya mkutano pale State House, ukapatiwa cheki yako, alafu ukatoka nduki ukasaliti Gen Z, ukasaliti the movement, ukasaliti wazazi, ukasaliti jamii. Kutoka that particular moment you lost the trust with the people. You know, Kiengei sahii amegundua kila kitu imeweza kubackfire. Kuna hata time alikuwa ameambiliwa atapatiwa ticket ya kusimama kiti ya senator pale Nyandarua. But after doing his own research akakuja akajua, hey, kutoa pale Senator Methu itakuwa ngumu. Wakati amekuja kugundua that all those particular things zimekuwa propaganda, ndio sasa ameanza kujirudisha kwa hii kanisa pole pole, anasema oh, you know, hakuna mtu huaga akose. Yes, ukaha Kinuthia. Umeishi kudanganya, na tukisema unadanganya na kuibia watu unasema ng'oo, hiyo ni uongo. Sasa hii ndio umeanza kufunguka. Umeishi kupoteza watu. Energy harvesting has been lead in JCM. Wewe unasema watu kutolewa kafara. Venye watu wametolewa kafara JCM, unasikia ngania sijui ameanguka. Walikuwa alafu niulize, wakati Dama alitoka kwa hii kanisa, watu walisema oh, ni juu amekosana na bishop. Kukaa akina Njoroge James, akina sijui Gatuthu, akina ule reverend wa America, ule reverend wa pale Nyeri. Wakati hawa watu wote wanajitoa, unataka kuniambia ni beef wako nao na Kiengei? Kuna kitu ambao haifanyiki venye inafaa, na wengi wao washagundua oh, this is a mix. Na wale wamebaki pale JCM ni wale wako na mascandals. Kama kuna haka kapasta kakiherehere, nilisikia kakiambiwa ati kanakaa kaa nyuki. Ako kajamaa wakati kalitrend na mumama fulani wakiwa kwa Airbnb kanakishika mahaga vibaya sana. Ha? Kalikuwa kanaifinya kaa kuni. You know, it was somehow disgusting. Ako kapasta kalikuja kakatetewa na Kiengei because they are birds of the same feathers. Wanajuanga wote huanga wanafanya usherati together. So wakati walikuja wakaanikwa wazi, kila kitu yao ikaanikwa hivi, Kiengei akatokelezea akamtetea akasema, oh, you know those particular videos they are from 20 years ago. 20 years kulikuwanga na smartphone ya kurekodi hiyo video na kuweka TikTok, because kalikuwa kameipost TikTok bila kujua, alafu ndio kalipigiwa na washirika, kwani umechoma nini hizo unafanya? Kakaenda kachukua video kakadelete, kakasema oh, my phone was hacked. Kila kitu kibaya kwako ikifanyika, my phone was hacked. Kukiwa na news zimepostiwa, my phone was hacked. Kila kitu mbaya ikifanyika, oh, my phone was hacked. Hey! Hamuonangi mukitusinya hivyo? Hebu sikiza hapa.
Amũtiaragia ai kanitha witũ wathũkĩra kĩ? Ĩ ona ithuĩ nĩtũthomete kanitha icio mũrĩ na nĩtuonire mathĩna marĩa mwarĩ namo. Achaneni na JCM ijipeleke kivyake. Wagũthiĩ nĩ athiĩ, wagũikara nĩ egũikara. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩ ningĩ mũtigũtira mũgĩtũikaikia twara hĩndĩ ciothe JCM JCM, tondũ kanitha iria ingĩ itiumagwo.
Huyu mzae ameanza kutafuta crowd because tell me why. Alikuwa anajifanya amenyamaza hiyo time yoyote, but saa hii ametokelezea ati sasa ameanza kuongea. Aha, ni roho anatetea. Hakuna roho anatetea.